Yu bwana, baba yake Diamond Platnumz hapa, wengi wanasema ni baba yake, lakini mwenyewe anamkataa, yani familia inamkataa huyu mzee, wanasema si baba yao. Mtazamaji, ni kueleze tu ni kwa sababu gani anakataliwa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Unajua mtazamaji, yale mambo ya unamzalisha mwanamke alafu unamwacha anateseka peke yake, mwisho wa siku wameshafaulu, wewe ndo unajileta. Ndo mambo kama haya ya Diamond Platnumz na huyu babake. Sasa mamake huyu jamaa alimzalisha mamake Diamond Platnumz. Baada ya kumzalisha hakumhudumia, hakuhudumia mtoto mpaka akamwacha mama akateseka peke yake, mpaka mwisho wa siku Diamond Platnumz amefanikiwa. Huyu buda ndio anajileta. Baada ya kujileta sasa, mamake Diamond Platnumz akamkataa na kumwambia wewe sio bwanangu, na hata pia akamwambia Diamond Platnumz kuwa baba yako wewe ni Mkongo wala sio huyu, yani ni jamaa fulani anatokea Kongo wala sio huyu. Sasa Diamond Platnumz pale akachanganyikiwa, baba ndio yupi? Lakini watu wengi wao wanasema kuwa huyu mzee Abdul ndio babake Diamond Platnumz. Bwana, mambo yamechemka ni kama hivyo sasa. Kwa hiyo mtazamaji, kama wewe umemzalisha mtu, ni kushauri tu bwana, mkumbuke tu kulea mtoto hata kama sio sana, lakini kuna siku mtumie tumie visenti ndio ili siku huwezi jua yule mtoto akifanikiwa ama yeye akifanikiwa, inakuwa kiurahisi kukukumbuka pale. Lakini kama humtumii chochote, humhudumii chochote, wakati akifanikiwa basi ujue pia wewe atakusahau kama ambavyo ulimsahau hapo mwanzo. Nadhani mpaka sasa umeweza kuelewa ni kwa nini watu wa familia ya Diamond Platnumz inamkataa mzee Abduli Nasibu mwenyewe. Sasa hivi mtazamaji, huyu mzee anahangaika tu maisha yake, mara anasema kuwa anauza vitabu ili aweze kupata chakula. Mara anasema kuwa yeye ni msanii. Sasa hivi ametoa nyimbo yake, yeye ndio ni msanii, ameweza kuimba nyimbo fulani hapo, lakini haijahit. Watu wanazidi kushangaa sana huyu mzee atakuwa anaimba nini, lakini ndio hivyo mtazamaji. Ukimhoji mzee anasema kwamba yeye alianza kuimba tokea kitambo hadi mtoto wake Diamond Platnumz aliweza kurithi kipaji chake kutoka kwake. Lakini sasa hivi wamemsahau kabisa kabisa, na huku mwenyewe anasema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumsahau yeye na mamake wamemsahau na wamemtupa kabisa. Kwa hiyo basi siku hata akifa wasikuje kwa mazishi yake. Hayo ndo maneno yake huyu mzee Abduli anavyoongea kwa hali ya uchungu, lakini makosa ni yake mwenyewe. Aliweza kutoroka familia, sasa hivi wamefanikiwa, ndio anaweza kujirudisha. Sasa hivi pia yeye ni msanii anaimba. Watu wanashangaa kwa kumwona baba anafata nyayo za mtoto wake. Watu wengine wanasema kwamba huyu ndio baba pekee ambaye anafata nyayo za mtoto wake. Yaani mtoto anafaa kufuata nyayo za baba, lakini yeye ndio baba ambaye anafata nyayo za mtoto. Yeye ni kumaanisha yani yeye anaiga kuimba kwa Diamond Platnumz ili na yeye aweze kufanikiwa kimaisha kama ambavyo mtoto wake amefanikiwa, lakini amemkataa. Bwana, maisha haya ni nduma kumiwili. Kuna msanii fulani anajulikana kama Stamina aliweza kukwambia maisha ni kama gwaride, kuna mwisho na wa kwanza, ukisikika nyuma geuka wa mwisho na kuwa wa kwanza. Nadhani umenielewa hapo. Yani maisha ni kama gwaride vile. Unajua gwaride mwa mko wengi, anayepiga gwaride yuko mbele, lakini nafika mahali anageuka sasa, huyu ambaye yuko nyuma huko ndo anakuwa wa kwanza kuongoza gwaride. Kwa hiyo hayo ndo maisha mtazamaji. Kwa hiyo usidharau mtu, mwisho wa siku amekuwa mtu mkubwa, mambo yanakuwa ni kama haya. Kama ulimkataa kitambo, na yeye pia atakukataa kama ambavyo wewe ulimkataa. Sasa hivi baba Diamond bwana anapitia changamoto hapa. Anasema kwamba kuna muda anauza vitabu, ameandika stori zake anaziuza. Kuna muda mwingine anasema anauza nazi, na saa zingine anasema yeye ni msanii, lakini ndio hivyo anapambana ili maisha yake yazidi kwenda mbele. Umbea Media TV, kuna usisahau kusubscribe kama kawaida. Kuna wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz angemrudia tu baba yake na aweze kumfanya awe na maisha mazuri kama baba wengine.
Wengine wanasema kwa Diamond Platnumz hafai kabisa kumrudia babake sababu babake aliweza kumwacha katika mazingira magumu na katika hali ngumu. Japo kuna wengine kama vile Yankila babake na mamake walikosana, lakini mwisho wa siku Yankila aliweza kuwarudisha pamoja na akaweza kuwahudumia wote. Lakini Diamond Platnumz sidhani kama atafanya hivi, sababu ameambiwa mara kadha wa kadha, lakini yeye anazipuuzia story hizi. Sasa mtazamaji, wewe ningependa uweze kuniwekea comment pale kupitia comment section, ukanambie kama kweli Diamond hapa anapaswa kumrudia babake ama hapaswi kumrudia, ama kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz kumsusia babake ni kitendo sahihi ama sio kitendo sahihi. Ama pia unaweza ukaniandikia comment yako pale uniambie kuwa ni sahihi kitendo cha familia hii ya Diamond Platnumz iliyo kitendo ambacho amekifanya kwa kumkataa mzee Nasib Abdul, huku akisema kuwa kwa sababu yeye aliwakataa tokea wapo wadogo, wakaweza kung'ang'ana na mama yao akatafuta vibarua na kuwalisha mpaka sasa wameweza kufanikiwa, ndio baba huyu anarudi. Sasa mtazamaji, hapa kuna mambo mengi, huwezi jua waliachana sababu gani, na pia huwezi jua watarudiana sababu gani, lakini Diamond Platnumz bado hajajibu lolote kuhusiana na hili, wala hajawahi kumrudia babake, na hata show nyingi ukiangalia, sherehe nyingi ukiangalia, yeye huwa anakwenda na mama yake peke yake, kumaanisha ni kweli kabisa hawamtaki huyu baba yao kwa jina la mzee Abdul. E bwana, Umbea Media TV kama kawaida, usahau kusubscribe, usahau kulike na kushare, nazidi kukupa matukio yote mbalimbali yanayotokana na ulimwengu huu.